Tumeweza kufanya kazi yetu vizuri toka tulipoanzishwa kupitia mabadiliko ya sheria ya madini mwaka 2017. Tunafahamu sheria ya madini tulionayo ni 2010, lakini marekebisho na maboresho makubwa yalifanyika 2017, ikiwemo kuiunda taasisi yetu ya Tume ya Madini. Na sisi tulianza kazi rasmi mwezi wa 4 mwaka 2018, na hadi hivi sasa Tume ya Madini tuna takriban miaka 6 tutakapofika mwezi ujao. Ndani ya kipindi kifupi kama tume ambao ndio wasimamizi regulator wa sekta ya madini, tumeweza kuwa na mafanikio mbalimbali. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati ule kabla tume haijaanza kazi yake rasmi, sekta ya madini ilikuwa ikisimamiwa na Wizara ya Nishati na Madini na baadaye baada ya yale marekebisho 2017 ikaundwa Wizara ya Madini. Kwa hiyo sekta kwa ujumla wake ilikuwa inasimamiwa chini ya Kamishna wa Madini. Majukumu zaidi ya 90% ya majukumu tulionao Tume ya Madini yalikuwa yakisimamiwa kupitia Kamishna wa Madini. Lakini baadhi ya majukumu yalikuwa yakisimamiwa pia na taasisi yetu ya TMA, TANSOT pamoja na ofisi zetu za mikoani, wakati ule ilikuwepo ZMO pamoja na RMOs. Takumbuka kabla ya tume kuanza 2018 kwenye eneo la mapato, wakati ule serikali ilikuwa ikiweka target ya kukusanya bilioni 164 mwaka 2016-17. Katika hayo mapato 164 tulikuwa tuna uwezo wa kukusanya kama 90% kama sio 95 ya bilioni 164. Lakini toka Tume ya Madini tumeanzishwa mwaka 2018, tulipoanza kazi rasmi mwezi wa 4, tumeweza kupata mafanikio makubwa sana katika eneo la ukusanyaji wa maduhuli. Kutoka bilioni 164 mwaka wa kwanza tukaenda bilioni 310, tukaenda bilioni 470, tukaenda bilioni 524, tukaenda bilioni 678 mwaka wa fedha uliopita, na sasa hivi serikali imetuwekea target ya kukusanya bilioni 882 kwenye mwaka huu wa fedha ambao tunaenda nao, kwa maana ya 23-24. Ndugu zangu, hadi kufikia mwezi Machi tarehe 10 tulikuwa tumeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 509. Utaona ndani ya miezi 6 tunaenda mwezi wa 7 tumeshakusanya fedha nyingi kuliko fedha ambazo tulikuwa tukiwekewa malengo kule nyuma, kuliko fedha ambazo tulikuwa tukikusanya kule nyuma. Tunayo miezi mingine, mwezi wa 3 huu, wa 4, wa 5 na wa 6 kuweza kufikisha shilingi bilioni 882. Hii inaonyesha namna gani ambavyo sekta ya madini kwa wakati huu inasimamiwa vizuri chini ya usimamizi wa Baraza la Wafanyakazi. Kwa sababu tukumbuke katika kipindi hichi chote hakuna mgodi mpya ambao umefunguliwa. Migodi yote ya mikubwa na ya kati ambayo tuliikuta wakati Tume ya Madini inaanzishwa ndiyo migodi iliyopo hadi hivi sasa. Kwa sababu migodi mingi mikubwa na ya kati ilianzishwa mwaka 2000, 2001 na 99. Lakini pamoja na kutokuanzishwa migodi hiyo, sisi tumeendelea kuongeza mapato ya serikali kulingana na vyanzo vile ambavyo tumevikuta. Na mkumbuke kwamba kuna baadhi ya migodi mikubwa imefungwa. Mgodi wa Buzwagi umefungwa, mgodi wa wale wa China pale Singida, Sunshine umefungwa, na maeneo mengine vyanzo vingi vimekufa. Lakini kwa vyanzo ambavyo tulivyo navyo, baada ya kuongeza nguvu kwenye usimamizi wa sekta, tunaenda kukusanya bilioni 882 against bilioni 164 ambazo zilikuwepo kabla ya Tume ya Madini kuanzishwa. Kwetu sisi hiyo ni fahari kubwa kwa maana ya tume, lakini ni fahari kubwa kwa maana ya Baraza ambalo linatoa maelekezo kwenye tume namna ya kuweza kusimamia vitu vyake. Lakini tusisahau pia serikali kupitia dira yake ya maendeleo ya 2025 tumewekewa lengo la kuchangia kwenye GDP 10% sekta ya madini. Kwa mwaka 22 Tume ya Madini iliweza kuchangia 9.1%. Mwaka jana, mwaka 2023, kwa sababu hizi GDP huwa zinatoka kwa kota. Kota ya kwanza Januari, March, March June, March Julai na Julai kwenda Septemba, ilivyotolewa takwimu na TBS, mchango wa sekta ya madini kwenye GDP umefika 10.4. Ndugu zangu, tunasubiria calculation ya kota ya 4 kwa maana ya Julai, December, August, September, sorry, September, December, tuone ile average nayo itakuwa ngapi ili tupate total average ya 2023. Kwetu sisi tuna imani kwamba kwa mwaka 23 tutakuwa tayari tumeshafikia lengo ambalo serikali inatarajia tufikie mwaka 2025 kwa maana ya 10% ya GDP kwenye pato la taifa. Kwetu sisi kama tume ni fahari kubwa sana. Lakini tunafahamu kwamba ukuaji wa sekta, na tunaposema unachangia GDP 10%, yaani usichukue kitu kidogo, kwa sababu sekta zote tunapigania GDP 100% kuchangia serikali. Kwa hiyo unapochangia wewe, maana yake kuna watu, kuna taasisi zimeshuka, kuna taasisi zimelegalega, kuna taasisi umezipora asilimia kuja kwako. Kwa hiyo sio jambo dogo kupandisha 1% kwenye GDP. Wakati tume inaanzishwa mchango ulikuwa ni chini, ilikuwa ni 5.2. Sasa hivi tuna 10.4. Sasa unaweza ukaona ni kama kitu kidogo hivi kuongeza GDP moja kwenye mchango wa taifa. Sio kitu kidogo hata kidogo. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa imefanyika, lakini pia sector growth, ukuaji wa sekta kwa mwaka jana tumekuwa kwa 10.2, na unapokuwa kwa 10 plus kwenye uchumi ujue maana yake unakuwa katika kiwango ambacho kinaridhisha. Kwa hiyo tunatarajia na mwaka 2023 pia sector growth itaendelea ku maintain kwenye 10 kwenda mbele kwa ajili ya ustawi wa sekta ya madini. Tunafahamu kipindi cha nyuma wachimbaji wadogo kwa kufahamu au kutofahamu walikuwa wanachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye kutorosha madini. Baada ya Tume ya Madini kuanzishwa, tulianzisha masoko, tulianzia Geita, mpaka sasa hivi tuna jumla ya masoko Tanzania nzima 42. Lakini kwa maeneo ambayo yako vijijini kule ambako uchenjuaji unafanyika, uchimbaji unafanyika, tumeweka vituo vya kuuzia madini vimefika 100. Kwa kufanya hivyo, mchimbaji mdogo kwanza ana uhakika wa sehemu ya kuuza madini yake. Kwa kufanya hivyo, mchimbaji mdogo anakuwa na uhakika wa masoko wapi anaenda kuuza. Kwa kufanya hivyo, tunamuondolea vishawishi mchimbaji mdogo na mkubwa na wakati kuwa na akili ya kutaka kutorosha kwa sababu alikuwa hajui wapi aende kuuza. Kwa kufanya hivyo, mchango wa wachimbaji wadogo umetoka chini ya 10% kabla ya tume kuanzishwa, umefikia 40% kwenye mapato yote ambayo Tume ya Madini tunakusanya. Sasa unapokuwa na sekta ndogo, kwa maana sekta ndogo ya wachimbaji wadogo iko stable, inaweza kuchangia zaidi ya 40% kwenye mapato yote yanayotokana na sekta ya madini, kwa maana ya huku Wizara ya Madini, mapato yasiyo ya kikodi. Hilo ni jambo kubwa sana. Hata ikitokea tunapata shida, wachimbaji wakubwa au wakati labda wanataka kufunga migodi yao waondoke, unapokuwa na stable small scale sector, basi unaifanya nchi yako kiuchumi inaendelea kuwa stable. Mnakumbuka ule ulikuwa ni mwaka 2018 19 nadhani, wakati ule makampuni ya madini yanadaiwa kodi, kuna baadhi walitishia kufunga migodi. Sasa unapokuwa na sekta ya madini ambayo 90% au 95 unatarajia migodi mikubwa na midogo, ile ina athari kubwa sana katika uchumi, kwa sababu mkitokea kutokuelewana wakafunga migodi yao ghafla, Kama nchi msipokuwa vizuri, mtawaita, mtawapigia magoti, mtabembeleza, kwa sababu uchumi wa nchi hiyo unaweza drop kwa asilimia kubwa sana kwa wakati mfupi. Kwa hiyo ndio maana unaona pamoja na kuwaita sana wachimbaji wakubwa, kuwavutia kuja kuwekeza nchini kwetu, tunaendelea kuweka mazingira mazuri haya ya masoko, lakini mazingira mazuri ya kikodi, mazingira mazuri ya kiutawala, ili sekta ndogo ya wachimbaji wadogo iweze kukua, na matarajio yetu ni kuwa asilimia 50 kwa 50 au zaidi ya asilimia 50 ili tuweze kunufaika zaidi kama nchi. Na kumbukeni, wachimbaji wadogo wakipata fedha zaidi, zile fedha hazitoki nje, zitazunguka humu ndani, zitajenga uchumi wa ndani, zitanunua madawati, zitajenga shule, lakini pia multiplying effect inakuwa kubwa zaidi kuliko inapokuwa the opposite. Tunayo mafanikio makubwa kwenye swala la local content. Sasa hivi asilimia 97 ya wafanyakazi wote walioajiriwa migodini ambao tunakadiria ni takriban 18,000 wote ni Watanzania. Ni wachache sana, hizo asilimia 3 ndo zimebaki ambazo nazo ni specialized professional ambazo hatuna, ndio ambazo tunaziruhusu tena kwa barua kutoka Tume ya Madini kwa approve baadhi yao watumishi kuendelea kuwekwa katika migodi. Tunatarajia kwamba baada ya miaka michache asilimia 100 ya migodi yote iliyoko Tanzania wafanyakazi wake waendelee kuwa Watanzania. Kama ambavyo tumeshaanza kwenye mgodi wa Barrick wa North Mara, asilimia 100 kuanzia general manager mpaka mtumishi wa chini kabisa wote ni Watanzania. Tunatamani na migodi mingine yote iweze kuwa katika level hiyo, na lengo ni kwa ajili ya kupata mafanikio zaidi kama nchi, lakini kwa ajili ya mwananchi mmoja mmoja. Swala la CSR tunaendelea pia kuliimarisha pamoja na swala la manunuzi. Tunafahamu kwamba manunuzi, pesa yote inayokuwa invested kwenye mining sio chini ya asilimia 70 inakwenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo msipojipanga vizuri kwenye swala la fedha zile za manunuzi kuweza kufanywa na Watanzania, mnajikuta fedha zinaingia alafu zinatoka zinarudi zilikotoka. Wakati huo unakuta serikali pengine imejikita kwenye kodi zisizo kwenye mapato yasiyo ya kikodi na mapato ya kikodi, ambao kwa asilimia kubwa kwenye sekta ya madini ni madogo sana. Kwa hiyo tumeweka msisitizo, imeundwa sheria ya local content, kifungu cha local content kwenye sheria, zimeundwa kanuni za local content ambazo kama Tume ya Madini, msimamizi mkuu, tumeweza kuzisimamia ipasavyo, na utakuta asilimia 82 ya manunuzi yote ya migodini saizi inafanywa na Watanzania. Kwa kufanya hivyo, zile fedha zote ambazo zilikuwa zinaenda kununua maepo, zinaenda kununua nyanya, mchele, zinaenda kununua bidhaa ambazo zinapatikana Tanzania, zote zinanunuliwa Tanzania. Kwa kufanya hivyo, yale makampuni makubwa yaliyokuwa kutoka nje yanachukua zile fedha yanaenda kununua vifaa nje na kuvileta. Kama havipatikani nchini, basi vitaenda kununuliwa na Watanzania. Kama kuna Watanzania wanaweza kufanya hiyo kazi kwa asilimia hizo. Na iwapo Watanzania hawana uwezo, pengine teknolojia ni kubwa na kampuni zao haziko stable, basi tumesema angalau Mtanzania kwenye kampuni ambayo itaunda JV asiwe na chini ya asilimia 20 kwenye hiyo kampuni. Lengo ni kuhakikisha kwamba angalau watoto mtaani wanaita umatemate umeendelea kubaki kwa Watanzania hapa nchini. Kwa hiyo tutaendelea kulisimamia hili chini ya miongozo yenu ili tuhakikishe kwamba sekta ya madini inaendelea kuwanufaisha Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Sekta imeweza kuchangia fedha za kigeni, yani fedha zote za kigeni kwa mwaka uliopita, asilimia 56 ya fedha zote za kigeni ambazo nchi hii ilikusanya zilikusanywa kupitia sekta ya madini. Kwa kufanya hivyo, ni namna gani inaonyesha hii sekta ilivyo muhimu? Ndio ule mfano wangu nilotolea. Kama asilimia 56 ya fedha zote za kigeni zimekusanywa kupitia sekta ya madini, alafu asilimia 95 ni makampuni ya nje na rani sekta ya madini. Yale makampuni mkakorofishana nao, pengine mnataka kuongeza kurekebisha sheria mnufaike, yakasema sisi hatukubaliana na hiyo sheria, yaka pull down, yaka pull out. 56% ya fedha zote za kigeni zinatoka kwenye mfumo, nchi itatetereka. Ndio maana nikasema tukiwa na stable small scale sector itaweza kusaidia sana kwa hizi takwimu ambazo tunaendelea kuzitaja. Lakini tumeongoza kwa mauzo yote yaliyokuwa yamepelekwa nje ya nchi, mazao. Yaani thamani ya fedha ambayo mauzo yetu ya mazao yetu yamepelekwa nje, Tume ya Madini imeongoza kwa thamani ile ambayo sekta zote zimechangia kwa bidhaa ambazo zimepelekwa nje. Kwa bado utaona ni namna gani tupo kwenye sekta ambayo ni kitovu kiini kikubwa sana cha uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, nimesema hayo kwa uchache, yapo mengi, lakini nitaka nionyeshe namna gani ambavyo sekta yetu, taasisi yetu, baraza letu tulivyo na umuhimu katika kuongeza juhudi na uzalendo kusimamia sekta ya madini kwa ajili ya maslahi mapana zaidi ya taifa letu na vizazi vijavyo. Niombe tu tuendelee kuisimamia sekta vizuri, tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kupiga vita vitendo viovu ili kusudi sekta ya madini iendeleze hizi takwimu nzuri ambazo naendelea kuzisema hapa, kwa sababu ikiwa the opposite, takwimu hizi zitashuka kwa asilimia kubwa sana na tutaulizwa. Na kwenye ngazi ya usimamizi, baraza pia litaulizwa namna gani ambavyo tunaweza kusimamia management katika kuhakikisha kwamba haya masuala yanaendelea au yanaporomoka. Nimefahamishwa pia kuna wakati baraza tutakapokuwa tunaendelea, kuna taarifa mbalimbali zitawasilishwa, zingine kwa ajili ya idhini yenu, zingine kwa ajili ya taarifa. Taarifa ambazo zitawasilishwa ni pamoja na taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya tume. Tutawasilisha namna gani tumetekeleza majukumu yetu kwa kipindi hiki na kilichopita. Taarifa ya mapato na matumizi ya Tume ya Madini ya 23/24, taarifa ya chama cha wafanyakazi TUGHE na bajeti ya Tume ya Madini kwa mwaka wa fedha 24/25. Ni matumaini yangu kwamba tutakapokuwa tunawasilisha hizi taarifa, kwa asilimia kubwa sana tutachangia katika kuboresha na kuziweka hizi taarifa katika mfumo mzuri zaidi ambao utatusaidia management yetu ya Tume ya Madini kuweza kusimamia ipasavyo sekta ya madini. Tutaongea pia kwenye swala la budget ya 24/25, kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna mwanga pengine tukaongezewa kidogo kwa maana ya OC na fedha za maendeleo ili tuhakikishe kwamba sekta inaweza kusimamiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa wale watakaowasilisha, nafikiri tutaweza kuongea zaidi namna gani ambavyo serikali imeweza kutuangalia ili tuhakikishe kwamba tunasimamia zaidi na kuboresha zaidi hizi takwimu ambazo nimezitaja hapa. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda mrefu, niwatakieni baraza jema. Kila mmoja achangie kwa uhuru kabisa. Hakunaga mawazo mabaya tunapokuwa pamoja hivi. Usimuonee mtu aibu. Kama kuna makosa yasemwe, kama kuna sehemu ya kurekebisha tuseme, kama kuna sehemu ya kutoa maoni tuseme, kama kuna sehemu ya kutoa mapendekezo tuseme, kwa sababu tusiposema sisi, management itaenda kuzorota.